Jamaa wangu alipoenda alienda bio kupita ile spotlight, wakiwa pale wakafanya nini?
Ukamuona.
Wakamuona, lakini mimi hawakuniona. So walikimbizana naye na marisasi wakifuatilia yeye, lakini hawakumugonga. Lakini mimi wakanipita mahali niko kwa giza, walinipita hapo, wakafuata huyo jamaa wangu, wakaenda naye wakimsindikiza na marisasi, lakini akawa naye ameenda amerukilia maboma zana huko, kaingia boma zingine na huko akaenda kama ameenda meruka.
Mm. Mm.
Juu sasa hakuna kwenda kwa barabara, ni kupadilia boma, karuka, akaenda karuka hizo zingine akarukia barabara ile ingine.
Yeah. Yeah. Mhm.
Lakini sasa maaskari walinipita wapi?
Hapo.
Hapo kwa majani kwa giza, juu mimi hawanioni.
Mm.
Lakini masoja walikuwa kwa hizi boma wakawa wanawika, wanasema mmoja amebaki hapo ameshindwa na kwenda. Maaskari hawasikizi juu wanakimbiza ule wanaona na macho.
Mm. Mm.
Lakini mimi nasikia hawa masoja wananiitania. Sasa juu kulingana vile nasikia wakiwika wakiniitania, sasa nilijifuruta kama chura nikaingia kwa kale kamto.
Mm. Mm.
Kale kamto nako kamekorogewa chini.
Mm. So maji.
Kumejengwa mijengo kubwa, kamto kakakorogewa chini kakawekwa nini njia ya mto.
Yeah. Mm.
Sasa niliingia kwa ile mto, lakini uelewa ninaingia chini ya magorofa, naenda chini nikifuata kale kamto vile kameenda.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini kwenda kwa ile gorofa ya kwanza kufika pale mwisho nilikuta wameweka chuma ya security in case kitu mtu asiweze pita ama kitu yoyote.
Ah, yeah. Mm.
Nikakuta siwezi pita hapo, na niko kwa giza na ni mahali naenda kama nimelala.
Mm.
So nilipokuta hapa kuguzaguza nikasikia huko hakuna njia, nililala hapo. Lakini niko kwa maji. Sio kama mto kubwa, ni kadogo hakawezi beba mtu, lakini nimeinua kichwa juu sikunywe maji.
Mm. Mm.
So nikalala hapo. Wakakuja wakanisearch mpaka naumbwa. Mahali nilikuwa nimeingilia nilikuwa naona kashimo, wakawa namulika lakini hawezi niona.
Mm.
Hata wangeamua kutupa risasi ndani wangenigonga. Juu mahali niko siwezi pita sasa hapo.
Mm.
Mpaka nirudi pale ndio nitokee hapo.
Mm. Mm.
Nikawa naona walikuja na dogi ikanusanusa, lakini wakajua mahali nimeingilia.
Mm.
Huwa nafikiri walizungukaga na huko nyuma wakanikosa.
Mm.
Na wakaenda zao wakaachana na mimi. Kulipokucha asubuhi saa 12 nikajifuruta nitoke kwa maji. Nikaenda mpaka mahali niliingilia nikatoka kando.
Mm.
Nilipotoka kando, ujue siwezi kusimama wala kwenda. Kuna watu waliniona. Na waliponiona walikuwa na habari usiku kulikuwa na wizi inaendelea huku.
Yeah.
Walienda wakaitana, nikakuja nikabebwa.
Au
Nikapelekwa sasa police station.
police station sasa.
Ule mtu wangu nilipomwambia kuja niangalie,
Nani sasa? Ule boy.
ule alitoroka.
Eh,
Hakuweza kurudi.
ndio ameogopa.
Lakini ameogopa. Lakini kile alifanya, alienda akaambia jamaa fulani alikuwa best yetu, alikuwa na taxi, akamwambia kuja aniangalie, kama atanipata aniweke kwa taxi yake, alafu anipeleke kwa huyo jamaa nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
So ule mtu wa taxi alikuja na gari yake akaipaki bali, juu ameelezewa mahali fulani na anaelewa kona zote mahali hapo.
Mm. Mm.
Akapaki bali ndiye akuje afanye nini? Aangalie.
Ah, angalia. Yeah.
Lakini alipokuja kuangalia mahali ameambiwa, alikuta maskari na watu na kirende imenizingira. So hata yeye akawa mmoja wa kirende akanizingira tu hapo akaangalia.
But ulijua ametu ama uliambiwa baadaye ni alikuwa ame.
Nilimuona na macho nikiwa hapo.
Okay.
Lakini baadaye nilikuja lakini nikiwa tu hapo ni juu ile umati naiangalia nilionanga yeye huyo jamaa wa taxi.
Mm. Au ukajua huyu ni anatuondoanga kwa simu.
Ni rafiki yetu. Ni rafiki yetu. So mimi nikabebwa nikapelekwa police station.
Mm.
Nilipopelekwa police station, sikuingia police station juu mimi niko hali mbaya.
Mm.
So hizo vitu zao zote walijaza nikiwa hapo, nikiwa kwa gari. Baadaye hiyo gari ikanipeleka Kenyatta.